Kweli kwanza kabisa tumesikitika sana kumpoteza mzee wa kanisa ambaye ni binti ambaye alikuwa amejitoa sana kwa kazi ya Mungu. Ni binti aliyemheshimu Mungu, alimheshimu kila mtu, alikuwa anafanya kazi yake kwa kweli kwa moyo wote, ametoa mali zake wakati wote. Alikuwa ni mtu anayehudhuria karibu vipindi vyote, vipindi vya fellowship, vipindi vya semina, na katika utumishi wake kwa kweli alitumika kwa uaminifu kabisa, bila kujali mdogo wala mkubwa, aliwaheshimu watu wote. Kwa kweli mimi kwangu nilikuwa namuona kama ni binti ambaye alikuwa ni msharika, alikuwa ni msichana ambaye alikuwa anatumika sawasawa kabisa na kusudi la Mungu. Alivaa uzao wa kanisa sawasawa, alitumika sawasawa na kusudi la Mungu. Kwa kweli tumepoteza mtu ambaye ni muhimu sana kwenye usharika. Tunasikitika sana kwa kuwa amekwenda bado ni mdogo, lakini tunaamini utumishi wake hasa kwenye upande wa TEHAMA tutaendelea kumkumbuka katika yote aliyofanya kanisani pale kwa kujitoa kwa moyo wa upendo na kwa moyo wote. Tumeshughulika sana kwenye kazi za kanisa pamoja, hata wakati wa maandalizi ya kina mama ya ile ya sherehe ya kina mama Mother's Day tulikuwa naye katika kuandaa ile shughuli. Alijitoa kabisa kwa mstari wa mbele kutoa mali zake kwa kila kitu. Kwa hiyo tunaomba Mungu amlinde, amtunze, lakini tunaamini utumishi aliouacha utaendelea kuenziwa na tumejifunza mambo mengi na hata walioko nyuma yake tunakujifunza.